Hata inapendeza, lazima ukuwe smart bwana. Wakati Mungu anasema ukuwe smart, wakati unahubiri wewe smart, lazima onekana hivyo.
Ehe.
Yule ambaye hajapata nafasi, ningependa kumwambia kwamba siku ipo, bado siku moja ipo, unaweza kuja katika Sabato takatifu siku ya kesho tuweze kujumuika pamoja ili tuweze kuwa tunamtukuza Mwenyezi Mungu, kwa maana ndio kazi pekee tuko nayo hapa duniani.
I tell you, nina elder wangu hapa, elder wa nguvu sana sana sana, mwita my mentor. Uko aje elder?
Mimi niko salama salama kabisa, na wewe pia?
Uko salama kabisa? Mimi niko salama, naona suti yako inaweza, inapendeza.
Hata inapendeza, lazima ukuwe smart bwana. Wakati Mungu anasema ukuwe smart, wakati unahubiri wewe smart, lazima onekana hivyo.
Ehe. Lazima uonekane kama mhubiri.
Mhubiri bwana.
Mtazamaji, nakwambia huyu elder ndio yule ambaye alikuwa anazungumza mambo fulani pale kwenye TikTok ya MC Wessy. Fika pale uangalie mambo fulani hapo, alikuwa na advice vijana. Unakumbuka wakati fulani alikuja huku ku advice vijana?
Nilikuja.
Sisi ni maGen Z, tuna trend tu.
Machesi lazima you have advice. Unajua mzee lazima advice watoto wake. And that's why nilikuja huko to the advice, mtembee vizuri, mjue ya kwamba ukitembea na kamba ni mbaya utakuwa mbaya.
Labda jina lako ni nani kwanza?
Kwa majina naitwa Thomas Nyangore kutoka Ruby SDA Church.
Ruby.
Ruby Mosocho District.
Ruby Mosocho. Ile ambayo ilikuwa inaimba siku zetu sala zetu zipate.
Wale ni wa youths wangu wa church.
Hiyo sasa. Wali trend.
The trend.
Unajua siku hizi kuna ile TikTok.
Hata nyinyi mko trend.
Sasa si trend.
I compare with you. Najua nyinyi mnafanya hapo mzuri sana.
Ehe.
Yeah.
Asante sana.
Sasa karibu huko.
Nitatembea pale nione kama nitapata, kuna mmoja ambaye nilispot kwa video sijaipatana na yeye, lakini nitakuja hivyo Eldo nisaidie.
Yeah. Ukikuja utamtafuta, utampata.
Nitampata.
Utampata.
Labda makambi haya yamekupeleka namna gani?
Makambi haya ni yako sawa. Tunaendelea vizuri na hii timu yako hii ya timu ya kwaya Sacred.
Inaitwa Sacred.
Hii timu inafanya mzuri sana kwa area hii. Hata vijiji hapa wanakuja kwa sababu ya nyinyi.
Wanakuja kwa sababu ya sisi.
Ya sisi.
Wewe una experience zaidi ya miaka mingi katika makambi tofauti tofauti ambayo umeattend. Labda makambi haya ya mwaka huu katika kanisa hili unayaona vipi?
Hapo ni kweli.
Yako sawa ama kuna kitu ambacho kingefanyika kidogo?
Hapa nilisema barabara mzuri ya Kosi Kasoro, lakini kama hiyo la Kasoro ni tulikuja tukarekebishe. So because hata 90% wiko correct kama kulingana na makambi. Hii iko the best, iko sawa, iko the best.
Iko sawa, iko the best. Ndio hivyo, the best.
Yeah.
Ule kijana ambaye anakutazama pale nje, naona wewe, niliona kwamba you are good in advising youths. Unaweza kumwambia nini yule kijana ambaye anakutazama, kijana wa rika kama yangu hivyo hivyo, utamwambia nini?
Yule kijana sasa ananiangalia au tunaongea, namwambia tu ajue ya kwamba ukikuwa ndani ya Yesu utakuwa mtu mzuri, hata utaishi vizuri. Na ndani ya Yesu ndio yote utapata. Unajua ukikuwa ndani ya Yesu, na then unajua Matthew 7:33 nasema God first, na kila ambao unataka kupata utapata. Hata ni mwanamke mzuri, hata ni kila kitu unataka, nguo mzuri utapata. So vijana, vile unaniangalia kitu na advice wewe ni kuwa ndani ya Yesu, unajua everything inatoka kwa Mungu.
Yaani ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa shwari.
Swali.
Asante sana Elder, Mungu akubariki sana.
Thank you. Pia wewe.
You are my mentor.
I do.
Asante sana, kwa heri.
Thank you.
Yes pastor, how are you?
I'm fine.
Uko namna gani?
Ni salama sana, shukrani kwake Mola.
Naona suti imeweza.
Kweli. Anajaribu jaribu mitambo tu.
Hata mimi Mungu akinibariki nikikuwa pastor, when I grow up I will be a pastor.
Mungu akubariki zaidi. Nishakuombea.
Labda jina lako ni nani?
Langu jina Dan Siocha.
Dan Siocha.
Yeah, ama Daniel Siocha, Pastor Daniel.
Unatoka wapi pastor?
Anatokea maeneo ya Kemera District, Mkorogonywa as a church, Kemera Station.
Kemera Station, hapo ndipo unatoka ukakuja hapa hapa.
Naam.
Labda hapa umekuja kufanya nini hapa?
Nilikuja katika makambi ya Mekonge na kwa ajili ya huduma ya mahubiri kwa sehemu ya Bible study na sehemu ya SOP ama Spirit of Prophecy.
Unaona watu wameshikashika Biblia ama hapa watu wako mbali kibibilia?
Hakika kusema niseme tu kwamba wako wanaenda kujikakamua ili wasidi kuwa wanayashika ramani mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maana kila mmoja wetu anapaswa aweze kufahamu njia ya kuelekea nyumbani na njia peke yake ni kupitia kwa Biblia.
Labda wewe ni pastor ambaye umetembea makanisa mengi, umefanya makambi mengi, maybe ukilinganisha yale makambi mengine na kambi hili la Mekonge, unaweza ukasema kwamba tofauti ni gani?
Niseme tu tofauti ipo Kwa makambi mengine, ila tu wanazidi wanajikakamua. Niseme tu kwa labda kwa makambi haya tumeshuhudia tukiwa na wanakwaya ambao ni sacred ministers ambao wametubariki kwa nyimbo mbalimbali, na hakika pia kuna miongoni ambao ni waimbaji ambao ni solo artist ambao tumeshuhudia mibaraka tele, na hata wachungaji ambao wamo ndani ya kwaya ambao wamekuwa mibaraka zaidi zaidi katika makambi haya kwa kulingana na kambi zingine.
Right. Labda ni changamoto ipi ambayo labda mmepitia wewe kama pastor, wewe kama mgeni ambao ulikuja katika sehemu hii?
Katika sehemu hii changamoto ambayo ilikuwa nayo niseme tu ni baridi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametujalia tumeweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu kwa umbali huu.
Okay. Kwa neno moja tu kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kuja hapo utamwambia nini?
Yule ambaye hajapata nafasi ningependa kumwambia kwamba siku ipo, bado siku moja ipo, unaweza kuja katika Sabato takatifu siku ya kesho tuweze kujumuika pamoja ili tuweze kuwa tunamtukuza Mwenyezi Mungu, kwa maana ndio kazi pekee tuko nayo hapa duniani. Hatuna kazi nyingine ya kufanya ila tu kumpa shukran ambaye ni yeye muumba wetu. Hivyo basi kwa njia moja ama nyingine kupitia kwa Courtesy of Wessy TV ningependa kukaribisha wote ambao ni watazamaji wetu wazidi kuwa wanajumuika nasi ili tuweze kuwa tunabarikiwa pamoja katika siku ya kesho.
Right. Thank you so much mtazamaji, nitakuwa nazungumza na pastor ambaye ni main speaker hapa ili kwamba aweze kutuambia zaidi na atukaribishe siku ya kesho.